Ulichokuwa unakitafuta umekikosa. Sasa naomba usiendelee kunitafuta. Nishakwambia sikupendi na sikuhitaji. Kwanza mimi ni shemeji yako, kwa hiyo naomba uniheshimu.
Qui coule à tes yeux, tu manques même une solution. Il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire.
Keta.
Nora, ulienda wapi?
Ah, mwenzio ni bwana mkojo, nikaenda kutafuta choo. So nimetoka msalani.
Oh, ndio maana ghafla tu nishangaa umenipotea.
Basi sawa, naomba ile makaratasi yangu.
Ah, okay, sawa.
Asante sana kwa kunitunzia.
Unaenda wapi?
Ah, nakuja mwana.
Keta.
Hello. Nora alikuwa hapa muda sio mrefu.
Ah, achana naye Rodem bwana.
Niachane naye? Niachane naye kivipi? Wakati mwanzo alikuja hapo namtafuta Nora, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameelekea msalani na sasa ndo amerudi na amechukua makaratasi yake ambayo alinipa nimshikie na ameshaondoka.
What? Oh, umesema kuna makaratasi alikupa umshikie?
Ndiyo.
Oh, okay, nisubiri hapo hapo nakuja.
Kuna nini?
Keta. Umesema Nora kuna makaratasi alikupa umhifadhie?
Ndiyo, na ameshachukua ameondoka hapa muda sio mrefu.
Ah. Pablo, just imagine kuna makaratasi Nora alimpaketa na amekuja kuyachukua.
Ah, kuna deki yule mkatupiga bonge la chinga mwili yani.
Kwani kuna nini kinaendelea? KP, kwani kuna nini ambacho kinaendelea hapa?
Keta, Nora alikwambia anakwenda wapi?
Sijui, mimi alinipigia tu simu akaniambia niende nyumbani kwao, na nilipofika nyumbani kwao ndo aka
Hey, basi tunaelewa kila kitu kinachoendelea.
Naomba nipeleke mtaa Sobibo hapo.
Wapi?
Hapo mtaa Sobibo, sawa? Sawa.
Sawa.
Subiri kwanza.
Vipi madam, documents zimefika?
Yes, Mule.
Ndo zimenifikia hapa muda sio mrefu.
Umezikagua lakini?
Hapana, sijazikagua, lakini nina uhakika 100% kwamba ndo zenyewe. Kwa namna mambo yalivyokuwa yanakwenda hapo nyumbani, huu mzigo ndo wenyewe.
Afadhali.
Yaani Muli, siamini kabisa yani. Baada ya mapambano yote yale, hatimaye leo tumechukua ushindi tena kirahisi sana yani.
Nilikwambia madam, lazima ushindi uwe upande wetu. Nadhani umejionea.
Yes, I'm so proud of you, my girl.
Me too, madam.
That's my girl, that's my girl. Okay, basi nitakupigia baadaye kidogo. Ngoja sasa hivi nizikague hizi document, then niita na sheria wangu tumalize jambo.
Okay, good luck.
Thank you.
Hivi una matatizo gani wewe?
Matatizo? Matatizo ndo nini? Au matatizo kivipi?
Pale dirishani uko unachungulia nini?
Ah, mimi nashangaa tu nilikuwa napita hapo dirishani umenimwagia maji bila sababu. Au kosa langu mimi ni nini? Ah, au ni kwa sababu mimi sina wazazi, ni yatima, sina ndugu yoyote ya kunisaidia ndio maana umeamua kunionea. Safi.
Unajizima data, si ndio? Alafu unajifanya umepinda. Sasa subiri, unachokitafuta utakipata.
Hey, wacha we. Nitakipata. Unajua kwenye maisha yangu mimi ninachokitafuta ni wewe tu. So nikikupata nitakuwa na furaha sana. Alafu kitu kingine, wewe ni housekeeper na mimi ni gatekeeper. Tukita kumzaa mtoto wetu anaweza kuwa goalkeeper. Unaonaje hapo?
Mpuuzi. Hey.
Nimefika baba.
Pole.
Asante, pole na wewe.
Asante sana. Vipi familia yangu, hawajambo?
Familia yako iko salama, hakuna tatizo lolote.
Nafurahi kusikia hivyo.
Nafurahi pia kuona afya yako inaimarika kila itwapo leo.
Asante sana. Vipi, dokumenti umekuja nazo?
Ndiyo, hii hapa.
Sawa, hii ndio yenyewe kabisa.
Sawa, ila naomba tutoke nje ya eneo hili tukakaa mahala pengine.
Kwa nini?
Kwa sababu za kiusalama zaidi.
Okay, nakuamini.
Niamini baba.
Wewe Blaza KP, tunafanyaje?
Pablo, mpaka muda huu Nora ameshatuzidi maarifa. Kitu pekee ambacho tunaweza kukifanya sasa ni kujua zile document anakwenda nazo wapi ama anakwenda kukutana na nani.
Kwani ni document gani hizo ambazo mnazungumzia?
Wewe uko na watu wanaongea vitu ambavyo havikuhusu. Naomba ufunge kwa palako hilo.
Jamani, sasa kama vinyusi kwa nini nilihusika?
Keta, kitu unachotakiwa kutambua ni kwamba katika hii dunia kuna baadhi ya watu huwa wanatumika kama daraja kwa ajili ya kuvusha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo KP, ina maana ulinitumia mimi kama daraja la kufanikisha mpango wako, si ndio? Why KP, why? Kwa nini umenitumia mimi kama daraja la kufanikisha mambo yako? Kwa nini nakuwa mimi sina thamani kwenye hii dunia, mara zote natumika tu kama daraja la kufanikisha mipango ya watu? Okay. Ulijifanya kichaa kupitia mgongo wangu, kumbe lengo lako lilikuwa ni kumpata Nora, si ndio? Baba yangu pia anataka kunitumia mimi kama daraja ili apate anachokitaka. Nora pia amenitumia mimi ili atimize lengo lake. Basi nisitwe binadamu, niitwe tu daraja ambalo linatumika kuwavusha watu kwenye mipango yao.
Babu. Mwache, nitakwenda kuongea naye.
Halo KP.
Yes, binamu.
Kuna tatizo kubwa sana.
Tatizo gani?
Nora ametoka na dokumenti za mikataba ile ya kampuni ya kwao na kampuni ya Aquino, na haijulikani amekwenda nazo wapi.
Okay. Kwa hiyo mimi nifanyaje binamu?
Ufanyeje? Unauliza ufanyeje? Haujui cha kufanya? Au wewe husiki na hii kampuni? Nimekwambia Nora ameondoka na dokumenti za mikataba za kampuni na haijulikani amekwenda nazo wapi. Na hivi tunavyozungumza, Kisai yuko chumbani kwake amelala hajitambui. Au wewe unashirikiana na Nora?
Yes, haujakosea. Nora anashirikiana naye na mimi ndo niliyemtuma alete hizo document.
Shit!
KP, vipi mbona umwambia binamu yako kwamba wewe unashirikiana na Nora?
Binamu ni mshenzi sana Pablo. Anataka kututumia sisi kama daraja la yeye kuvuka na kufika anapopataka. Sasa mimi nimekata hilo daraja, kila mtu avuke kivyake.
Unamaanisha nini hapo?
Mwanzoni alikuwa analicheza ile game kimya kimya yeye peke yake. Lakini sasa hivi anaona game inaenda kumshinda, anaanza kutapatapa na kutuhitaji sisi tumsaidie.
Hey, kwanza alishasemaga kwamba yeye na yeye anakitaka hicho kiti.
Yes. Nora amewazidi akili binamu pamoja na Muli, na ndio maana binamu anapambana ili kuungana na sisi kusudi aunganishe nguvu ili tuzidi kumsaidia katika mapambano yake. Kwa jinsi huu mchezo mzima ulivyokwenda kwenda Pablo, inaonekana kabisa kwamba binamu alikuwa anazihitaji hizi document zifike katika mikono yake. Remind you kwamba binamu anashirikiana na Muli katika mipango yake, na hizo document aliachiwa Muli na Nora. Sasa je, binamu alijuaje kama hizi document anazo Nora hadi anipigie mimi simu? Maana yake ni kwamba Muli alimpelekea binamu hizo document. Sasa kwa nini Muli ampelekee binamu hizo document? Maana yake ni kwamba binamu anataka abadilishe structure nzima ya uongozi katika ile document. Na kwa nini binamu abadilishe structure ya uongozi katika ile document? Maana yake ni kwamba binamu anataka yeye abadilishe, ajipandishe cheo. Na kwa nini ajipandishe cheo? Maana yake ni kwamba anataka arithi kiti. Na kwa kuwa yeye binamu ameshindwa kuzipata hizo document, anataka sisi tuzipate ili yeye azipate hizo document kirahisi sana kutoka kwetu. Hivyo sasa ni mara mia hizo document akabaki nazo Nora, kwa sababu binamu mpaka sasa hivi tumeshajua kabisa moja kwa moja kwamba lengo lake ni baya, ila kwa upande wa Nora hatujajua hadi sasa kwamba ana lengo zuri ama ana lengo baya.
Nakuelewa.
Kwa inabidi tumtafute Nora popote pale alipo kwa udi na uvumba, ikiwezekana hizo document tuzipate sisi. Inawezekana ikawa ndo mwangaza katika harakati zetu za kukipata kiti Pablo.
Okay, tunafanyaje? Nipe ramani.
Wewe kwa sasa fanya harakati za kuhakikisha unamsaka Nora na kumpata popote pale alipo. Mimi sasa hivi acha niende kwa yule binti, maana ameondoka hapa kukasirika. Wacha nikampoze kidogo.
Okay, mia. Mimi ngoja kwanza nikatege mitaa ile mbele. Kama kapitia njia hii, basi ana ujanja pale atapita tu.
Fresh. Sasa sikia, na mimi pia tutawasiliana na mlinzi pale nyumbani, atatupa details zote za pale nyumbani kile kinachoendelea.
Nafikiri ni muda mwafaka wa kwenda kutimiza ahadi yako baba. Baba.
Ila moyo wangu na wasiwasi sana binti yangu. Kwa nini nisiipe kampuni ya babako 50% na familia yangu ibaki na 50% ili kila mmoja akitaka kujitoa ajitoe kivyake?
50 kwa 50 sio mbaya, ila bado utakuwa hujasolve tatizo, kwa sababu kinachofanya familia yako igombane ni cheo. Hivyo ukigawa 50 kwa 50, kampuni yako itakuwa haina kiongozi wa moja kwa moja. Kwa hiyo watabaki kugombania kiti na mwisho wa siku watauana. Lakini ukigawa kampuni ya babangu 60%, kampuni yako itakuwa na 40. Hivyo moja kwa moja watakuwa hawana sifa za kuongoza na mwisho wa siku wataacha kugombana. Kwa hiyo baba, kazi ni kwako. Ubakisha 60% au 50 ili familia yako endelee kuuana, ama uipatie kampuni ya babangu 60% ili kuinusuru familia yako wasiendelee kuuana. Je, unajua hizi dokumenti bila mimi kuja nazo hapa zilikuwa zinaenda kwa mpako Zebu?
What?
Yes, nilichokifanya mimi ni ubabe kuzichukua na kuzileta mahali hapa.
Lakini kama KP yupo, kwa nini tusiendelee na mpango ule ule ili arudi kwenye kiti chake?
Sio mpango mbaya, lakini wacha nikukumbushe KP kilichomfanya aondoke kwenye kile kiti. Ni kwamba alitaka kuuawa na kaka yake Kisai kwa sababu ya uchu wa madaraka. Kisai huyo huyo alitaka kukuua wewe babake kwa sababu ya hicho kiti cha madaraka. Hatujui pia mipango ya Ifizebu, huenda na mpango wa kumuua Kisai. Kwa hiyo hiki kiti kikikaa upande wenu ni mwendo kuuana tu. Sio kwamba KP ni mbaya na sio kwamba KP hawezi kuongoza, ila ukimrudisha tu kwenye kiti anakwenda kufa. Lakini ukipatia kampuni ya babangu 60%, mimi ndo nitakwenda kuikalia iko kiti. Hata wakiniua hawatakuwa na nafasi ya kukichukua. Unaonaje hiyo mzee wangu?
Sawa, niko tayari kuipatia kampuni ya babako 60%.
Umefanya maamuzi mazuri sana baba, naamini hautajutia.
Nyamaza basi na wewe. Unalia kama tupo msibani bwana.
Inaniuma baba. Kwa nini watu wanithamini mimi kwenye hii dunia? Kwa nini mara zote wananichukulia mimi kama daraja la kuwavusha kwenye mambo yao?
Usijali mwanangu, binadamu ndo walivyo, ni wabaya sana. Hata yule ni wa Mtego ashakawahi kuimba. Ni wewe pekee unayejua wangapi binadamu wabaya. Sijui nini na nini na nini wanalombaya.
Lakini inauma baba.
Usijali mwanangu, ipo siku tu atajua thamani yako.
Lini baba? Lini? Na ugonjwa nilokuwa nao, madaktari wenyewe tayari wameshanikatia tamaa ya mimi kupona, alafu unasema ipo siku. Lini baba? Ni lini? Aliyekuwa unajua fika mimi ni mtu wa leo kesho.
Sawa, tayari. Ili hizi kampuni ziungane, ni wewe kufunga ndoa na Kisai.
Asante sana baba, nitafanya hivyo.
Kwa sasa nategemea zaidi mwongozo wako. Nimechagua kukuamini wewe kwa sababu nilitoa kwenye mdomo wa kifo. Hivyo usije ukanigeuka.
Niamini mimi baba, wewe kazi yako ushamaliza. Kazi iliyobaki ni mimi kuzicheza karata zangu za ushindi.
Sawa sawa. Nini kinafuata kwa sasa?
Kwa sasa wewe endelea kukaa mafichoni ili mimi nikamilishe hatua chache tu zilizobaki, alafu nitakwambia muda sahihi wa wewe kujitokeza.
Sawa sawa. Sasa hakikisha hapa
Hata usisikitike sana mwanangu. Usiamini sana madaktari. Hao ni binadamu tu kama sisi. Anagawa pumzi ni Mungu pekee.
Sawa baba, lakini ni mara ngapi unashuhudia watu wenye ugonjwa kama wangu wanavyofariki? Ni 3% tu ndio huwa wana survive na 97 zote huwa wanakufa.
Halo, mtu wako yuko huku mtaa Sobibo. Ndiyo, njoo na hiyo njia ya karakana. Pita na hiyo njia ya darajani, fanya haraka. Tumia kama dakika 2 huo umefika hapo.
Wedem, ulizani kwamba ukishindana na mimi utashinda? Oya, mimi ndo Pablo 45. Napenda bato kuliko kula yani. Alafu kwa watu mnajifanya mafia kama nyinyi, mimi ndo nawapendaga.
Kwani wewe unahisi ndo umeshinda?
Mpuuzi we binti. Unadhani unaweza ukanikimbia zaidi? Nisikilize. Nigee hizo document kabla sijaja hapo kuchukua kwa migumi na mimbata, nikakuvunja meno ya starehe hayo.
Unajidanganya sana kijana. Kama unahisi ni rahisi, njoo uzichukue hizi hapa.
Ah. Okay, ngoja nikuonyeshe.
Njoo nionyeshe.
Wewe mpuzi. Demu wangu yuko wapi? Tulia kwanza wewe. Unataka kwenda wapi? Nakuuliza Vera yuko wapi?
Naomba unipeleke mtaa Sobibo hapo.
Wapi?
Hapo mtaa Sobibo, sawa. Sawa.
Sawa.
Subiri kwanza.
Hivi mdogo wangu, unamjua jamaa mmoja anajiita Pablo 45 Kitengo, unamjua?
Simjui.
Unamjui kabisa? Hujawahi kumuona?
Sijawahi kumuona.
Vipi sister?
Safi tu. Mtu unayemtafuta ni mweusi, mwembamba, mrefu, anapenda kufunga kitambaa kichwani.
Yeah, anafanania hivyo.
Anajiita Pablo 45 kitengo hisia za katuni tabasamu la mdoli.
Ndio huyo huyo.
Sasa cha msingi nipatie namba zako za simu. Mimi mara nyingi huwa namuona. Kwa hiyo cha msingi kwa around tu nikimwona na kushtua.
Fresh.
Sawa basi, takushtua.
Ah, poa basi sio utanishtua maana na mind kinoma. Poa. Niambie Vera uko wapi kabla tujagawana majengo ya serikali.
Oya Vera ndo nani? Mbona nikata we mzee?
Na kukata sio?
Sasa usisikitike sana mwanangu. Unajua hata kwenye hizo 3% ya watu ambao wana survive na huu ugonjwa, atakana nao ukawe miongoni mwao.
Sidhani baba. Daktari mbona alishaniambia kuwa mimi sina siku nyingi za kuishi hapa duniani, na kwa kifupi nimeshakubaliana naye. Basi baba, katika hizi siku chache za mimi hapa duniani, jaribuni kunionyesha upendo. Maana tangu nizaliwe baba, sijawahi kuonyesha upendo. Binadamu wamekuwa ni watu wa kunitumia tu na kuniumiza.
Usijali mwanangu. Mimi babako sina kuonyesha upendo. Haijalishi watu wamekutenga, lakini mimi nitasimama na wewe.
Natamani watu wangekuwa wananionyesha upendo baba, na sio kunitumia mimi kama daraja la kufanikisha mambo yao. Na hata wewe baba, umekuwa ukinitumia mimi kama daraja tu. Unajua fika kuwa sina siku nyingi za kuishi hapa duniani, lakini bado unaforce mimi nikaolewe kwenye ile familia. Na yote hayo ni kwa sababu tu ili wewe upate mali. Ni lini mimi nitaacha kutumika kama daraja na nitapewa upendo wa kweli?
Umeongea ukweli mpaka nafsi inaniuma. Sasa lakini nitafanyaje? Basi mamangu ye.
Oya KP, niko mtaa Sobibo huku. Nola akanitoroka. Alafu huyu tipatipo ananiletea kiwingu huku.
Unapigia tagi lako sio? Sasa nataka niwaonyeshe leo. Wewe na huyo mtu wako kama mimi sio mtu mzuri. Naonekana nilikuja kwenu na sura rahisi sana.
Mtoto mzuri. Ah, ulikwenda wapi mtoto mzuri?
Haikuhusu.
Ah, naomba basi nipokelee bahasha. Hii, sasa mbona umenipiga?
Acha kelele, sawa?
Kwa staili hii kweli nitaacha tu.
Aha.
Nora, unatoka wapi na hizo document? Na kwa nini uliniwekea dawa ya usingizi? Hmm?
Israel London. This is for you, KP wa Aquino and the Boo from Dar es Salaam, Tanzania. Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Yeah. Le matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolelo, on dit Kolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo haya endi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire,